Nakuru! Folks, good morning, good morning, good morning. Now, leo tumekuwa late kiasi kwa hii episode ya Good Morning Nakuru, but that's because the topic ambayo nataka kuongelea leo this morning haingeniruhusu nifanye hizo mamchana, or not mchana, that wee hours of the morning ambapo, alright, nakuanga hata nikiendea maziwa. Now, I want to talk about the water issue in Kiamunyi in particular, alright? Siku ingine I'll talk about Nakuru, but in Kiamunyi sasa. Hey, Kiamunyi ni mahali moja ambapo naambianga watu wengi, alright? I mean, those who sent me to do house hunting for them. Naambia mtu kuna this house in Kiamunyi, there's a 2 bedroom, there's a 3 bedroom on compound. Kuna muhindi moja pale section 58 aliniambia nimfanyie house hunting, and when I told him there's a 3 bedroom on compound in Kiamunyi, you know the first thing alisema, "No water." I'm like, "Ah, really?" So when I went deeper into the conversation kumuuliza, "Okay, when was the last time you went that route?" Alisema he has never come this route of London, Kiamunyi, all the way to at Masinjeri, Kabarak, never. And you know how long this person has been in Nakuru? 20 years. And the only place they know is section 58. Folks, ile series mi hufanya ya Nakuru Beyond the City, that is the essence. Pale mi naona niko na kazi jameni. 20 years and you have never been on this road. So hata nyumba alikuwa ananiambia bado you can't find one in around 58. 58 hata hakuna ujenzi na happen. Ujenzi na happen saizi bado iko mbali, nyumba ziko mbali kukuwa tayari. Alright. So hey, anyway, let's jump into the topic right away. Hapa mahali nimesimama. Alright, that's a borehole. That's a borehole. Alright? That's a borehole. Tanki zake ziko pale juu. Alright? Now, this borehole hapa, okay, this borehole here, this borehole has been supplying water around these environs, all right, for the last 1.5 years, all right, my home included. My apartment is not too far, not my apartment, like where I live, si mbali sana from hapa. And this borehole imekuwa ikisupply water pale. It is not the only borehole, kuna borehole zingine, all right? This is number 2, all right? Unaona hii hapa? Hii hapa iko kando ya this apartment here. It supplies water to this apartment, but also hapo ukiangalia lori za maji zinakujanga hapa pia kufetch water kutoka hapa, zina supply kwenda kwa manyumba. Alright, so this is borehole number 2. Alright, na hii inakuanga na maji mengi, eh? Hapa unapatanga lorries kaa tatu zimepaka hapa in one go, okay, zikiwekewa maji. Alright, haya, so kama huyu sasa ana supply throughout this estate, alright, this ka estate hapa hivi, okay, there are some apartments kwenda pale juu. I've featured them on this channel. Alright. Now, there is another water station hapa, another large borehole hapa ambayo pia is a big supplier ya water kwa apartments, kwa houses hapa Kiamunyi, ni hapa number 3. Alright, hapa panaitwa Mwiru. This borehole pia malori za maji zinakujanga hapa kuchukua maji zinapeleka kwa mitaani kwa watu. Now, what I'm trying to say is this. Hii issue ati maji hakuna Kiamunyi is a narrative that was spread many years back, all right, ya kwamba hakuna maji Kiamunyi, and so people were afraid to come and live these sides. Now, kama we si mtu ambaye unatembea kama huyo mwindi ambayo nimekuambia as an example, he has never, all right, kuja these sides, hajai travel these sides at all. So surely pahali huko utakuwa tu bado kwa akili yako, ah, there is no water in Kiamunyi. But you see, people, I mean, as time has moved on, people have found solutions, all right? So when I tell you there's an apartment like this hapa Kiamunyi, all right, there are apartments like this hapa, beautiful houses ambazo zimejengwa hapa. I mean, these guys, mtu hawezi kuwa amekujengea nyumba, unalipa 20,000 rent, 25,000 rent, alafu haja provide, alright, maji ama hajajua vile utapata maji. Alright? So what happens in most apartments ni kwamba wanaletewa maji na lori, na lori za maji zinaleta, zinaweka pale maji. Sasa nyinyi mnalipishwa, si kila mtu anawekewa mita yake ya maji. So zile units ambazo utatumia ndo utalipishwa mwisho wa mwezi, lakini ideally all the landlords wanajaribu kwamba hii maji ikue. And that was the case especially in my apartment, alright, since I came to live here in Kiamunyi. Apartment yetu tulikuwa tunaletewa na hiyo lori za maji ndo zilikuwa zina supply water. And let me tell you, in my entire life since niishi hapa Kiamunyi, mimi sijawahi kuwa na mtungi ya maji, sijawahi nunua, I've never bought. So water has been there 24/7. The landlord makes sure Kwamba ameleta maji, amejaza kwa tanki. Alright, these tanks here. Alright, these tanks hapa ziko kwa apartment yetu. These ones. You see these three, hizi tanki tatu, 1, 2, 3, and on the other side the same. And we are just 12 tenants here. So can you imagine hii maji yote jameni, tutamaliza lini? Alright, so anytime we used to finish, not even finish. Alright, caretaker hapo anakuja anagonga gonga, anasikia imefika wapi, maji inajazwa. So we have water 24/7, and it is not just the case hapa kwa apartment yetu, even in many other apartments hapa Kiamunyi. So hakuna mtu anakujengea apartment hapa Kiamunyi alafu ajui vile utapata maji. Hiyo they have taken care of that. When this borehole hapa ilichimbwa, alright, and it is near where I stay, this entire environment and environment and nini environs, this borehole imesupply maji hapo, alright, piped water sasa, alright, hata kwetu iko, alright, piped water. I mean, the guys were here, wakapewa majobs, wakapiga mitaro nini. So most of these apartments hapa hivi around the Grand Winston area, these apartments zimeconnectiwa na maji kutoka kwa hii borehole. Alright, you can imagine. And hii si project ati ya serikali, by the way. These are people who have gone out of their way to just find solutions, alright, to their own issues. Sawa sawa. So I just wanted to make that one clear. Alright, so ni watu tu wameamua tu go out of their way. So now, is there water in Kiamunyi in 2023? The answer is yes, there is water. Alright, kwako utakuwa na maji kwa nyumba yako na utawekewa pale mita, zile units ambazo unatumia mwisho wa mwezi, whether mnalipishwa 200 per unit, 250 per unit kwa plot yenu, utaletewa bili ya maji, ulipe maji. But most landlords, they have made sure ya kwamba utafikiwa na maji. Now, kuna a few exceptions, alright? Not all houses ziko na maji, not all plots ziko na maji ama wanaletewa hiyo maji na lori. Kuna nyumba nilipeleka client mwingine hapo, it's a one bedroom for 8000. Hizi is a ground, alright, the ground houses. Hapo hawana maji, alright, na hawana hiyo ati mambo na lori ya maji. So what happens, kuna nyumba zingine ambapo unapata the landlord anawaambia mchange do, alright, nyinyi kama tenants, lori ya maji ikuje ina drop maji, alafu mna share. But because some people feel, okay, maybe mimi sitatumia mingi, maybe mimi nitatumia kidogo, maybe jirani fulani ndiye atakuwa anatumia mingi, so there is no need. I mean, mnashindwa tu nini kufanya hiyo calculation mjue, okay, mimi, oh, yani mnashindwa kufanya nini hiyo hesabu. Unaona, okay, maybe mimi nikitoa 500, by the end of the month sijatumia maji ya 500. Ule mwingine ametoa 500, but by the end of the month ametumia maji ya 1500. So hizo hesabu sababu zinachanga watu. Sasa ploti kama hiyo, when I went there, kila mtu anajisort. Sasa hapo ni una invest kwa vibuyu za maji. Kwa hizi vibuyu za maji, you can send someone or you can even go yourself to these water points kama hizi borehole ambazo nimekuonyesha. You fetch water pale, unajipelekea kwako, unatumia, ikiisha tena utarudi tena nini kufetch. But hizo ni a small percentage. Lakini when I tell you there's a house in Kiamunyi apartments, and most of the apartments that I bring on the channel, as you see them, they are mostly new. Alright, I mean, okay, not mostly, they are all new apartments. So nikikwambia kuna nyumba hapa Kiamunyi, don't fret about water. These guys, these boreholes ambazo nimekuonyesha, they are supplying water to the greater Kiamunyi in large scale. So issue ya maji ati there is no water in Kiamunyi, that problem imeendelea kuwa solve pole pole, and at the moment I can tell you, kama mimi kwangu sijai kuwa hata na kibuyu ya maji jameni, you see. So if you're coming to live in an apartment, just know the landlord has taken care of the water issue. And kuna hata apartments zingine kama hii hapa ambapo wenyewe wako na borehole yao. Alright, these apartments here, these guys, they have their own borehole, and this is another one. The guys have got their own borehole. Alright, so some of them actually now they supply even to neighbors. Point is, water in Kiamunyi, ati there is no water in Kiamunyi, that is a story of the past. Nikikwambia kuja kuna nyumba Kiamunyi, tafadhali run fast, and especially now hapa Kiamunyi, most of the units, alright, saizi ndo real estate ina boom hapa Kiamunyi, so most of the units are new, alright, brand new, and I'll be bringing you many more. See you in the next one. I hope I have cleared that discussion. I have ended that discussion that there is no water in Kiamunyi. So if you have any more questions, drop in the comments. And if you have any other comment, drop in the comment. Good morning, Nakuru. Have a good day. See you in the next one.